Ndio na ukimwi.
Hivi mrembo, una uwezo sasa hivi tukampigia dada yako ukamprank kwamba umeenda kupima ukimwi ukajikuta una virusi vya ukimwi?
Yeah, uwezo unao.
Unaweza?
Ndio.
Haya, unahisi atakuzingua au itakuwaje?
Atanizingua, atanitukana nahisi.
Mpigie tuone.
Sawa. Bismillah. Halo. Dada, mambo?
Poa, mzima?
Mi mzima, uko poa?
Mimi niko poa, niambie.
Dada, na shida.
Eh, niambie.
Dada, nimetoka hospitali hapa, nimetoka kupima.
Ehe.
Nimejikuta na ukimwi.
Ukimwi? Una ukimwi?
Ndio, na ukimwi.
Ndugu wangu, mimi Mungu wangu. Ni familia yetu unajua sisi hatuna ukimwi jamani. Ukimwi umetoa wapi?
Dada, nakuomba usimwambie mama.
Nisimwambie na naenda kumwambia mama, namwambia sasa hivi na utajijua mwenyewe na wewe ukimwi wako utajua mwenyewe. Mimi nakupeleka na kusoma, sio kutafuta ukimwi, utajijua mwenyewe. Na namwambia mama.
Dada, nisikilize.
Sitaki, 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 sitaki kusikiliza. Nitamwambia mama, sitaki kusikiliza.
Ehe, inakuwaje mfano kama kweli ungekuwa na ukimwi?
Yaani wangenitenga.
Ungerudi nyumbani kweli wangekupokea?
Ah, wasingenipokea, ni wangenitenga, wangenikataa.
Wakwambia umeenda da kutafuta virusi.
Na sio kusoma.